Hi guys, good morning. It's your lady here, OFM, and this is the time I'm going to work, and this is my driver. Say hi. Guys, today I want you to go with me. I want to show you my daily routine. This is DarEsSalaam, Tanzania, guys. As you can see, DarEsSalaam is so beautiful. So, so beautiful. Niwatakie baraka katika siku yenu ya leo. Mwenyezi Mungu akawafanyie wepesi. Sasa hivi ni saa 3 na dakika 31, but as you can see it's DarEsSalaam. Jua ni kali, jua ni kali. Oh my God. Na ujenzi wa barabara na madaraja DarEsSalaam, as you can see. As you can see guys, so at some places the road is not good because there is construction going on. Yeah. Hivi unajua Tanzania still bado hawajazoea. Wakimwona mtu anarekodi, they like, what is this person doing? They staring at you like, who? What the fucking is she doing? You know? But see you there. Dar es Salaam na foleni. Dar es Salaam na foleni. Akbar, Allahu Akbar. Irene ananiambiaje? Eti Tina nimekuota. Nikamwambia hivi, umeniota nini? Eti nimekuota umevaa ushungi. Tumefika Keko DarEsSalaam. Hivi kama unahitaji makochi, magodoro, furniture. I mean furniture za ndani. Huku ndo Keko, kunaitwa Keko DarEsSalaam Tanzania. Guys, can see guys. Huku ndo kuna maduka ya mnaona Anatolia. Yes. Yes guys. Huku ni Keko. Wanauza any kind of furniture as you can see. Unaona? Huku unapata ngozi, unapata vitambaa vya kutengenezea makochi, unapata magodoro. Huku tunapopita sasa hivi guys, as you can see. Hivi guys, umenotice kwamba pikipiki ni nyingi sana DarEsSalaam. Yaani pikipiki ni nyingi kuliko magari. Oh my God. Yes. Watu wengi wanatumia usafiri wa pikipiki kwa sababu ni mrahisi. It's very easy to kupenya penya. You know, motorcycle is passing anywhere. Even when the road is like this, very small, the motorcycle is passing through. So it's easy when you are in hurry. You can use motorcycle because of jam and the transport here in DarEsSalaam is so hard. So for you kuwahi sehemu unayotaka kwenda, you have to use boda boda. Kuna ule wimbo unaimba, ulikuwa unaimba jamani, mmeona mwendo kasi mpya. Kuna wimbo unaimbwa boda boda. Hivi ule wimbo unaimbwaga tena? Aliimbaga Dully Sykes.
Hai.
Eh?
Hai au
Wa boda boda. Here in DarEsSalaam tunaita boda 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 boda. Na ukiwa kwenye boda boda you can see how Tanzania is so beautiful. Unaweza kuona kila mahali. Tanzania tumebarikiwa. Tanzania is very very beautiful. So beautiful. As you can see, the women were so beautiful. Men are so handsome. Leo nina kiherehere cha kuongea. And it's so cheap guys. When you use motorcycle here, it's very cheap. Ili na nini laonekana nzuri. Tumefika.
Andika 48 HK FBT.
48 XK F Kama mnatangaza biashara, simame huko. Huko hapo hapo.
Haya. Hii ni 500, hii ni 400.
Anasema kujaga muda huu, mbona muda mwingine anakujaga na
Nimenunua maji, alafu huyu mbaba anataka nimpunguzie maji yangu. Pungua, pungua, pungua. Ndio utajua mambo ya content. Guys, this is my working place. I reach here. Good morning, everybody. Good morning, Madam Eliza. Good morning, Muha. Good morning, brother Ibra. Guys, this is my office.
Morning, morning, morning.
This my office is so messy, but I'm going to renovate it soon as possible.
You're welcome. You're welcome.
So welcome, guys, as I start my work. Thank you, God. I wish yourself.
Anakurekodi, kurekodi vizuri.
Guys.
Ili kusudi wakati mwingine tunakuwa tunalalamika kwamba hakuna hela.
Maisha hii safari yangu unakatisha tamaa na watu wengi sana. Azi kama hawa hapa wananikatisha tamaa.
Yes, I'm one of them.
Wakatishaji tamaa waone, wakatishaji tamaa sura mbaya.
Uyanene.
Twendeni tamasha. Na hilo tamasha tunalifanya chuo, kuna marathon. Sasa ndo tupo tunaenda kwa ajili ya kupanga bajeti, kupanga each kila kitu. Guys, hapa ndo kazini kwangu. Say hi.
Kama unataka kuipandisha Insta uichukue kawaida, ila kama YouTube
Ni YouTube. Ndio maana naleta kamera. Guys, kama unavyoona tunaelekea chuoni. This is one of my work. Mnanifanya niseme kila saa. Twende basi. Mimi naogopa.
ah,
No.
huyu ni mwoga wa kuvuka barabara jamani, umeona? Anaogopa kuvuka barabara. Wengine wale kule washavuka, yeye anaogopa. Sio anaogopa kitu gani? Wale washavuka, yeye anaogopa jamani. Hapo hamna, hapo unavuka sasa hivi tu. Ah, twende au nikushike mkono? Ah, wanazuia? Kwa nini wazuia? Suruali si ya kichuo chuo hiyo. Kwa hiyo ndo unarekodi hilo siku nzima.
I'm so tired till now. I'm so at work. Today was so busy day. I'm so stressful. I'm very tired. I don't know what to do, guys. I'm very tired. Please pray for me, because I'm so frustrated.
Unasema kwenye picha kwenye snap wazuri nitakupe na mimi.
Jiko kuja imekuwaje?
Basi matuma na tuko mjana jibu kwanza kwaje?
Kwa hiyo nitakuwa hivyo.
Jamani, mbona mzuri
Mauba aliachiwa mimi bidi niende mtoni.
Mungu nisamehe muumbaji.
wifi yangu
Au baka fanya mbona una
Diana,
madamu yule. Madamu yule wala mbane kama je.
nataka salari yake.
Hujanipa ujumbe.
Hebu sema kwa sauti.
Barafu tunaagiza sisi wenyewe au tunaagiza nani? Maana tunaagiza barafu.
Njoo kwanza nikuulize.
Au na kesho.
Halo. Safi. Ndio natoka.
TBL Konki Fire. Jamani, as you can see. Namjua
Na huyu hapa anaitwa nani?
huyu ni Ashiri Control.
Hi guys, how are you doing? Today nilikuwa na a very very busy day, but namshukuru Mungu siku imeisha. Tupo tunaandaa event ya TIA Marathon. Wadhamini wetu ni Kilimanjaro, TBL. Wadhamini ni TBL kama mnavyoona jamani, tunawakaribisha kesho asubuhi mje mkimbie. Mnunue tiketi jamani, mje mkimbie, tunawakaribisha sana. Yeah, nimechoka. Bye. Sina mishipa.
Wewe yeye anakuescort.
Wewe utafikiri. Don't worry. Mbona sina mishipa hivi?
Mshipa wako ni mdogo.
So nataka kulia.
Sifii.
Don't talk.
Sawa.
Mm. Pole.
Sijauma.
Wamejaa mbona?
At least this is what I can do for now. Oh my God, look at my messy. At least I can do this right now. Yo, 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 yo. Miss, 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 miss.
23,000 tu. Star Times, upendo na burudani zaidi.
Hey. Hujabeba chaji? Ah, nikajua jamani. Umeungua, alikuunguza.
Kwa hiyo tuoshe toa huko. Yaani kama umenani juzi haina shida, lakini sasa kama
Hapo nimesahau kumwambia niko na BFF wako.
ogwa na mwingine Morogoro, mke wake anamwambia ana mchepuko kajinyonga.
Eh, nimesikia mtu kajiua.
Sasa jamani, sasa kujiua ndio umemkomoa nani?
Igwe, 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 Igwe. Amen. Igwe, Igwe.
It is God who has drawn you. But you know you don't have a relationship with this God. I've just said that ultimate praise is that your life becomes a praise to Him.
Kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu, basi nyenyekeeni. Sawa.
Nataka Ramadhani ijayo Hakuna ashindwe.
Guys, welcome Manity Talk. Kama unapenda elegant, class and fashionable outfits, uko sehemu sahihi.
Baby wangu, take care, nakupenda sana. I love you so much. Wow.
Minyoosho time. Hi guys, it's my friend wedding. Mimi sio mtu wa makeup, nikasema niweke kaliswiki kangu hapo kama hivyo.
Mtoto nawaka hadi kioo.
Love me, do you love me? Do you love? Do you love me? Do you love me?
Yeah, she was looking pretty, pretty. Hapo na mume wake, Mungu atangulie katika ndoa yenu.
You had me at hello. Hesitation never helps. How could this be anything, anything else? When all I dream of is your eyes, all I long for is your touch.
Namba 5,000.
Wanaoelewa wanaelewa hayo mambo.
Sasa wewe unachukua keki ya mwenzio. Unaharibu kabisa.
Wapi keki? Mimi situmii sukari nyingi.
Haufungui tuone,
Eh, fungua. Eh.
Zawadi utafungua mpango wako.
Hela, hela. Sambamba tu hapa. Sambamba, samba, sasamba, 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 sasamba.
Akitaka kumpata single mother, njia moja tu ambayo anaitumia ni kumpenda sana mtoto wake. Na mwanamke akitaka kumkamata vizuri sana mwanaume wake kirahisi ni kutafuta ukaribu tu na mama mkwe, na akishaupata tu basi kwisha. Maana mama atatumiwa vivocha, mara alipiwe king'amuzi, na mwanaume ukimsema tu huyo mwanamke basi ujue umeyavaa. Sasa hapa hatujui kama huyu Selina anafanya vyote hivi kwa sababu amempenda Eric au anafanya hivi kwa upendo tu. Hem, ngoja tuone tu huko mbeleni namna itakavyokuwa. Leo Selina anaumwa sana na mtu pekee ambaye anamkea ni Eric. Kwa sasa wamekuwa zaidi ya marafiki, yaani wanafanya mazoezi pamoja na mambo mengi tu wamekuwa wakifanya kwa kushirikiana. Kwa hiyo tutegemee tu chochote hapo mbeleni. Sasa hapa ni supermarket. Selini kama kawaida yake, Selemani we Sele nakupenda na najua hata wewe mwenyewe unanipenda. Eric akasema sasa unataka mimi nifanye nini? Mrembo akamwambia kwamba nataka ubaki nyumbani, ubaki kwa ajili yetu na kwa ajili yangu pia. Una maana gani unavyosema hivyo? Selina akaona huyu jamaa mbona anajifanya kama kiziwi, ngoja niongee kwa vitendo. Huwezi amini bwana, mrembo ikabidi ampelekee mdomo bwana. Mambo hayo. Du, walivyofika nyumbani mambo yakawa yamebadilika, ni mwendo wa mambo ya Kihindi tu. Yaani hapa mwamba asipokuwa makini anaweza akaibiwa na nelu yake moja akabakishwa na moja tu. Mchizi alimbeba mpaka kitandani. Kisha bwana, huwezi amini kilichofuata.
Mm. Kwa sababu ya
Ndo uangalie hata kamera namna hiyo.
Leo nina mishe nyingi. Hi guys, miss you so so much. How are you doing? Today I'm not feeling well.
Nyingine ile iko wapi?
Outside.
Eti kuna ile simu nilimpa dada nichajie.
Time to pay. Time to pay, time to pay. Eh? Madam CEO, Madam CEO.
Payment time.
Ni video hiyo?
Eh.
Amna, you said you pay for me 15,000. Mbona unani
Hebu nipeni tuondoke.
Ah, mimi unajua nina hela tu huku za kazini.
Nadaiwa shilingi 120,000. Ushalipa?
Nasubiri hapo ana nilipie, alipe afu nione kama atanilipia 15,000. Maana mimi sisi sina.
Ah?
Ana unalipia ili alipie.
Eh, wewe lipa mimi nilipie.
Unamlipia? Unamlipia?
Sikaniambia ananilipia 15,000 ameniahidi.
Basi anakulipia eka. Analipa, lipa.
Mimi yani 120,000 jumlisha 35,000.
Mimi 15,000 nakupa cash.
155,000.
Tina una ya ofisi.
Analipa na lipa tuondoke hapa ofisini kwa watu.
Haya. Ima Homes.
Where is my 10,000?
Ena 15,000 mimi sina jamani.
Sina. Bwana utajua mwenyewe. Kwa sababu 5,000
Irene, rizika, umetolewa 10,000.
Mimi sina jamani. Mimi hela zote za ofisi.
anayo bwana. Mimi nishamaliza hapa ndo nalipa na.
Wallahi bilahi jamani nyie.
Kumbe mteja amenitafuta muda wote huo.
Basi ana naomba
Irene, rizika na ulichopewa.
nyie. Hey.
Bora.
Ah, umeona tayari? Mm.
Irene.
Pay for me. Kwani mi
Mm.
Hii expiry date iko wapi?
Tuziache. Mm.
Tina, you a bad girl.
Nivaje?
Hii expiry date iko wapi?
Nipe hii 5,000 yake. Useme 5,000 yake inaitwa.
Mimi sasa hivi.
20 amenipa
Umelipa 155,000, si ndio?
155,000.
Nikakata 110,000, nabaki shilingi ngapi?
45,000.
45,000. Ndio maana nikakwambia nipe hii 5,000 ili itimie 50,000.
Umeelewa mama Kiswahili?
Umeelewa?
Ehe.
Si umeelewa kwamba products wewe ni 55,000.
Ndio maana 10,000 nikakurudishia. Ni 50,000 sasa 55,000.
50,000 za kwake.
Eh.
Ah, sawa.
Amelipa 155,000.
Umempa 5,000 sawa, ni sawa. Si umelipa laki na 55,000, mimi 110,000 kabaki 40,000.
Mm. Ah, okay, nimeelewa. Unajua kwa nini? Okay.
Unadai 110,000. Unadai 110,000. 110,000.
Asubuhi unaosha, unapaka hiyo maelezo.
Eh.
Zoea mambo.
Yaani I know hautatumia.
Naweza hata nikasahau.
Anajua hautatumia lakini
Ukisahau mimi zangu zikiisha, nitakuja kuchukua za kwako.
Nitakupigia picha. Na kupigia picha maelekezo na kutumia WhatsApp hata uwezi kusahau.
mimi nitakuja kuzichukua.
Ah, yani sio maelekezo. After a long day without any work here at Merry-Go-Round Mlimani City.
Hivi elimu wanakuja na kiki, wanazunguka mezani kuulizia,
Hiki kinaita.
alafu nakizungusha.
Ah, anatufuata tutamdirect mwenyewe.
Wako very professional. They are so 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 professional.
Twende tutafanyaje sasa?
Nguo zipo?
Ofisi nikija nikumwambia nipo kwa Wanda.
Mm.
Sasa kunisumbua.
Kwani yeye anataka nguo? Hivi kashambatiza mwanae?